Ninazo salamu lukuki kutoka visiwani Zanzibar kwenye marashi ya karafuu kuelekea kwake Dr. Elie, ambako nilikutana na watu mbalimbali, meya mstaafu nilikutana naye mmoja pale, baadhi ya wanasiasa wakubwa tu, lakini hoteli nilikuwa nimefikia pia wanakusalimia sana.
Asante sana.
Nilipofika, yani wakati ninafika hotelini wamenipokea ile mizigo, walinifurahia sana. Wakati ninajaza zile form na other procedures, mmoja wa wale wahudumu akawa ananionyesha mwenzake, anasema, "Sam, huyu anatakiwa awape shukrani sana huyu." Kaambia, "Shukrani kwa sababu gani?" "Chomoza amembadilisha, yaani huyu Dr. Elie umwambii kitu, anaandika kabisa, yani huyu anaandika kila Jumapili afika anaandika. Yuko Zanzibar, lakini alifurahia sana kuniona kana kwamba alikuwa ameona Chomoza nzima." Nikashukuru Mungu, kasa sifa kwake Mungu kwa sababu madhabahu hii inatumika mpaka visiwani kwa ajili ya kuhudumia watu wengine.
Bwana apewe sifa.
Dokta, habari za siku?
Salama kabisa brother, na sisi tuwasalimu sana ndugu zetu Zanzibar huko. Asanteni.
Nafasi ni yako kwa ajili ya kutoa hekima Mungu alitujalia kwa ajili ya wanadamu asubuhi ya leo. Karibu sana.
Thank you. Asante brother. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week tulikuwa tumeweka nukta kidogo kwa masuala ya sekta ya pili katika usharika, tukiwa tunaongelea prayer inayo control hali, na leo tunaongelea sehemu ya tatu katika sifa tukufu ndani ya usharika ama katika jamii au jumuiya ya wanadamu, mwili wa nyama. Naomba usikivu makini, ndugu mtazamaji, Brother Sam Sasali, mwili huu ni the most sophisticated gadget ambayo dunia haijawahi kupata.
Eh?
Tuwe na ndege, tuwe na mameli, tuwe na mahospitali, sehemu ya kudili na mwili na kadhalika. Mwili huu, ndugu mtazamaji, mwili wa nyama unaoona, mwili huu uliojaa organs tunazojifunza kwenye anatomy, kwenye science yoyote ile, kwenye physician yoyote yule anayejua details zote. Kama wewe ni physician unaotutizama sasa hivi, unajua kabisa kwamba ni so complex mwili huu. Element kama bahari ni element katika universe. Bahari tuna explore kwa asilimia 5 tu tangia tuwe wanasayansi,
Only 5%.
only 5%.
Haiwezekani.
Bahari ni pana kuliko akili ya sayansi, kwani sayansi sio mbaya. Mimi ni mmoja wao wanasayansi. Sayansi inauliza swali nyeti, how, swali la kati, what, hapana, how. Sayansi haijali sana eti kitu kimetokea, mjiza umetokea. Hapana, sayansi hakuna muujiza. Sayansi inabidi kuwe maelezo, fact, evidence. Muujiza huu umetokeaje ili usiwe muujiza. Ndio maana kulikuwa na conflict kubwa miaka yote kati ya wanasayansi na watu wa dini. Kumbe wote ni wanasayansi. Kuna wale wanaofanya spiritual science na wale wanaofanya sayansi ambao ni physics. You see, so basically, ndugu mtazamaji, maswali yote sio mabaya. Hatujasema wanasayansi wanauliza swali mbaya, lakini swali la kisayansi haiendani na imani kabisa, kwa sababu kwa imani ukiuliza swali how, vipi, yawaje, imefanikaje?
Ikaje?
Sasa swali la namna hiyo imani hamna. You see that? So kwa imani kuna what and why, nini na kwa nini, vipi hakuna.
Kuna.
Yaani mchakato ule haipo sana kwenye imani, lakini sayansi inadai how. You see, so basically miili yetu ndio maana tunakosa majibu mengi. Tunauliza bahari na operate vipi? Ni kiumbe. Tumefanya exploration, research and so on, only 5%. Mwili huu wa mwanadamu leo hii tunafeli kwa asilimia kubwa kwa sababu hatuelewi mwili huu. Naomba leo tusikize kwa umakini kidogo, ila nitaweka ka Nukta kidogo ili tuweke kwenye bracket, tuseme sio nukta, ili tuje kuendelea. Kuna ndugu aliuliza swali ni nyeti, sijui kama Bible yako iko ready. Matthew 11:12, Mathayo 11 mstari wa 12.
Matthew 11.
Watu wengi wanasema kwa nini dokta unafundisha hautakiwi kwenda kwa Mungu kwa kutaka, unataka afanye, inabidi uwe na violence kidogo, inabidi usogee, sio kwamba unalazimisha, lakini ufalme wa Mungu ni kwa nguvu. Kwa hiyo mstari huo tusome 12, Mathayo 11 mstari wa 12.
Matthew 11, Mathayo 11:12. Anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu.
Hakuna na pale, inaanza na tangu tu, hakuna na, kuna tangu, tangu.
Hapo tangu
Thank you. Umeona changamoto inavyokuja? Malizia pale brother.
siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Mstari huu umevuruga mno ulimwengu wa watu ambao hatutaki kuwa na mantiki kama wanasayansi. Hapo sayansi inahitajika, inabidi uulize swali how. Ndio maana zamani na sisi tuliosoma theology kidogo tulikuwa tunapata shida. Watu walizani sisi sio watu wa kiroho. You see that? Sisi tumekaa chini ya watu wa kiroho wa maana kabisa, wakina Oral Roberts, wakina Benson Idahosa ambaye watu wengi wanamjua, lakini wakina Bonnke hawa sisi tumejifunza mengi kupitia wao, lakini inabidi akili pia ifanye kazi, sio kwamba unakwenda tu. Ndio maana Paulo alikuwa ameexcel zaidi ya wenzake kwa sababu alikuwa na ka elimu kidogo. Ni muhimu ndugu mtazamaji kuuliza swali how. Mambo yote yasiyohusu imani ama yanataka kuleta vurugu katika imani, inabidi uulize swali how, kwa sababu mstari huo brother Sasali, na wewe unajua na umeleta vurugu katika ulokole na uokovu, na wengine hadi leo wameshikilia hiyo. You see that? Nilikuwa na mama pale nyumbani wanapenda movie za Nigeria. Kuna mtu alikuwa anahubiri anasema ufalme wa Mungu unapatikana unatakiwa kwa nguvu, wenye nguvu ndio wanaoteka. Sasa ndugu, pale Yesu alikuwa anafanya remark. Ni remarks, sijui tutatuwekaje kwa Kiswahili, ni mtazamo uliokuwepo kwa wakati ule.
Nukuu alwafanya au anaweka msisitizo,
Yeah, inaweza kawa nukuu lakini sio msisitizo, hakuna msisitizo pale. Na Biblia pia ya Kiswahili imetupiga chenga kidogo.
maana Kiingereza sema end.
Kiingereza kinaweka conjunction of coordination, maana yake idea haijaanzia pale, idea imeanza mbele. Yesu alivyotuma mitume kwa Yohana Mbatizaji and so on, wamwambie wa report kazi inaendaje and so on. Sasa alikuwa anamsifu Yohana Mbatizaji na kutukuza yeye kwamba wa mwisho katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kwa yule Yohana Mbatizaji, ijapokuwa Yohana Mbatizaji ni mkuu. So alikuwa anatoa sifa za Yohana Mbatizaji na kuonyesha huduma zake Yohana Mbatizaji imeendaje. Huduma ya Yohana Mbatizaji ilikuwa katika mazingira hatarishi. Watu walikuwa wanakuja kulazimisha ubatizo. Ndugu mtazamaji, kama ni mhubiri na wewe unajua, bahati mbaya tulipokea injili tukiwa hatujaenda shule. So mistari ambayo ilitafsiriwa enzi zile na sisi tumekalili. Leo tutapata picha kidogo tuelewe miili yetu na operate vipi na udhaifu wetu umekaa wapi haswa. Yohana Mbatizaji pale Yesu hatoi unabii. Yesu hajasema itakuwa hivyo. Ndugu, neno violence haiendani kabisa na ufalme wa mbinguni. Na tafsiri hiyo ndio iliyosababisha watu wanaodai kumwamini Mungu kuwa pia watu wa kuchukia, watu wa kupigana. Na tunaona leo kanisa hili linapiga ile vita, mtumishi huyu anampiga yule vita, shehe huyu anamchukia shehe, imamu huyu hataki imamu yule, padri huyu hamtaki yule, na tunafikiri inabidi uwe wewe mwenye nguvu. Upotoshaji mkubwa.
Wenye nguvu walikuwa wanakuja kwa Yohana Mbatizaji wanataka kuuteka ufalme. Ndio maana Yesu alifanya remarks akasema, tangu pale Yohana Mbatizaji hadi sasa watu wanatafuta ufalme. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Kwa hiyo watu walikuwa wanakwenda kwa kulazimisha Yohana Mbatizaji wabatize, na conflict hilo ilikuwa imeandikwa. Yohana Mbatizaji aliwaambia nini? Enyi kizazi cha nyoka, kwa nini mnakimbia judgment? Tubuni kwanza, mfikie toba kwanza. Maanake watu walikuwa wanakuja kwa sababu ni tajiri, anapita wa kwanza kwenye mstari.
Nataka batizo.
You see that? So Yesu alikuwa anafanya remark ya kuonyesha watu kilichokuwa kinatokea.
Okay.
Sio kwamba ufalme wa mbinguni inabidi kupiga vita, kuanza kuteka. Ndugu, utatekaje ufalme wa mtu ambaye ni super power? Maanake ni contradiction kali. Kama Mungu ni super power na wewe unatakiwa uwe na power ili uteke ufalme wake. Kauli hiyo ni negative, sio affirmative, ni negative. So turudi. Mwili huu ukifeli kuelewa mwili huu, conflict ile ndugu, kwa sababu ndio mwili pekee asilimia kubwa tunatambua. Picha pekee ulio nao kuhusu wewe kwa asilimia kubwa ya watu tulioko dunia hii ni mwili huu. Kwa hiyo tumeshatengeneza mtazamo wa kuwa na umbo, kumbe kiukweli ni hewa, hatuna umbo, lakini tumeshaji identify na mwili huu. Jamii na kutambua kwa huu mwili. Ndugu, mwili huo inabidi uthamini kwa kuthaminisha, sio kwa mapambo, urembo tunavyofanya, japo kuwa urembo na nafasi yake, mapambo pia na nafasi yake, lakini namna ya kuthaminisha mwili tujifunze kidogo leo ili tuelewe, tupate picha kidogo. Kila mwili ni mpaka. Ukisema mwili ni mpaka. Mwili huu wa nyama unazuia mwanga, ni mpaka kwa mwanga. Ndio maana mnatuona kwenye TV. Unauona mwili kwa sababu unazuia mwanga, sio transparent. Mwili huu ungekuwa transparent ungeona through, yani kwa sababu mwili huu unazuia mwanga ili uonekane.
Ukikuwa transparent mtu asingetuona.
Ni mpaka tayari. Mwili wako ndugu mtazamaji ni nyeti katika jamii. Leo nimekaa hapa, unatambua ni Dr. Elie kwa sababu walinitambulisha miaka ya nyuma. Unaona muonekano, unajua ni yeye. Unajua Brother Sasali, unajua ni yeye. Unajuaje? Kwa sababu nakumbuka picha ya muonekano wa mwili. Muonekano wa mwili. Ina maana identity ya mtu, mwili wake muhimu. Ili uwe memba mwanajumuiya katika walio na mwili, inabidi uwe na mwili. Ukikosa mwili, haupo tena katika jumuiya ya wana wenye miili.
Ya wenye mwili.
Tuko sambamba hapo?
Utakuwa na mwili mwingine ambao hatujui jina lake.
Ndio tuko tunakwenda, kwa sababu inazidi kwenda.
Okay.
Mwili huu unakwenda sambamba na mwili mwingine ambao ni supportive. Ndugu, inabidi uwe na afya njema katika mwili huu, inabidi uwe na nguvu katika mwili huu, lakini mwili huu wenyewe usipouelewa utauingilia vibaya na utajifelisha. Tunavyosema utajifelisha, manake tume isolate wewe.
Na mwili.
Tunasema, unaposema mimi na mie ni tofauti.
Mimi?
Mimi ndio mtu haswa, lakini mie ni zamiri. Me and I. Tuko sambamba?
Sawa.
So mimi ni I. Mie ni me.
Okay.
Okay, personal pronoun, object and subject. So tunarudi hapo. Kuna miili mitano tulisema. Kila mwili ni mpaka.
Mwili mtu, mwili roho, mwili nafsi, mwili fikra, mwili nyama, mwili wa nyama ndio unaitwa flesh. So miili miwili nambari 1 ni kundi. Ukisema mtu ni roho, ukisema mwili wa nyama ni fikra. Wote wawili wanakuwa miili inakuwa huyu wakati anakuwa peke yake, anabaki isolated. Ndiye anayeitwa nafsi, ambaye ni mwanga, ni nuru pekee. Mimi tuko sambamba. Wewe haswa ni wakati nafsi. Kwa hiyo miili miwili na ya hapa kutokea huku tulipo duniani, flesh and mind, miili miwili zinakwenda sambamba kama anga na bahari, rangi ni moja na ni shape ni moja.
Fresh na fikra.
Ukiangalia anga unaangalia bahari, ni kitu kimoja, kila mmoja na reflect kama kwa mwenzake, wote blue wana reflect. So mwili huu nguvu yake ni fikra, lakini yeye mwenyewe anahitaji nguvu ya fikra akizidiwa, kwani kila mwili una consciousness. Kabla hata fikra haijahusika, mwili una consciousness. Msaada wa fikra unahitajika consciousness ya mwili, utambuzi wa mwili wenyewe ukipotea, kwa sababu mtu ni utambuzi, roho ni utambuzi, nafsi ni utambuzi, fikra ni utambuzi, mwili wa nyama ni utambuzi. Kwa kuwa miili yote ni utambulisho, manake ni utambuzi. Uweze ukaongelea utambulisho pasipo na utambuzi. Mtu anawakilisha mtu miongoni mwa watu, roho anawakilisha roho miongoni mwa roho, nafsi anawakilisha nafsi miongoni mwa nafsi, fikra naye anawakilisha fikra miongoni mwa fikra, na mwili huu anawakilisha mwili miongoni mwa miili. Kwa hiyo kila mwili ni conscious. Mwili wa nyama, ndugu mtazamaji, ni conscious. Tuko sambamba hapa? Mwili wako unajua nini unatakiwa kufanya wakati gani bila jitihada za kwako.
Bila jitihada.
Yeah, ukiwa unajitahidi kupata choo, something is wrong. Ukiwa unajitahidi kupata haja ndogo, something is wrong. Mwili wako wenyewe unajua wakati gani utasaga, wakati gani utaandaa digestion ili wewe uweze kupata relief kwenye mwili, kwenye system. Wenyewe unawajibika.
Bila jitihada.
Ni automatic. Marubani wengi ambao wameshazoea safari zao wanaacha autopilot kukiwa na turbulence kali, sehemu ambao kuna bonde la ufa au something, yani anaona bora aachie autopilot kwa sababu akili ya ndege yenyewe inafanya kazi ya robot, lakini ya kwake yeye inaweza kaa balaa. Ukiiwachia mwili huu wenyewe uwajibike, utaona maajabu yake. Changamoto tulio nayo, tuna mwingiliano katika miili. Kwa kuwa mwili huu ni consciousness, ndugu mtazamaji, usiuchukulie poa mwili wako. Sijakwambia usiende kuupeleka kwa daktari na kadhalika, lakini daktari na hospitali inabidi wawe last resort. Inabidi uende kumuona daktari kama last resort. Mwili huu unahitaji kuumwa.
Ili ufanye kazi.
Unavyofanya kazi, unapambana na makorokoro mengi, na mwili unapotaka kuidentify jambo, unaleta kwanza jambo lenyewe kama tatizo, unacheza nayo. Wakati unachezea jambo lenyewe ili kuelewa kinga lenyewe lishtuke. Tuko sambamba?
Tuko sambamba.
Kwa mfano mRNA aliyotengenezwa kama vaccine hii sasa hivi ni messenger. Napeleka messenger DNA ya kwako isome kwamba kuna ugonjwa wa design hii, wewe unaonaje?
Wahusika wa mwili huu, mnaonaje mhusika mkuu DNA? DNA ana process hiyo data, anaona okay, akija nitapambana naye. Na kama ameshindwa kusoma hiyo message, ndio inaleta tena magumashi. Ni mRNA, maana ni messenger. Tuko sambamba?
Kabisa.
So now kama ulivyo pale brother Sasali, mimi ndugu mtazamaji, mwili wako tu, mwili wenyewe una uwezo wa kujiami, una uwezo wa kujikinga. Mwenyezi Mungu ameweka pale. Sayansi hadi leo haijasoma mwili wa mwanadamu kikamilifu, la sivyo tungeweza kuzuia pumzi sitoke, watu wasife. Ultimate intelligence hiyo ya mwili unavyofanya kazi ndio Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sisi tuna mipaka mingi mno. Ubishi wetu ndio unatupelekaga tu, yani ubabe. Unataka tu dig deep, how ili tupate facts and evidence. It's a good thing, lakini tubaki tunakumbuka mwili wako una uwezo mkubwa. Hiyo ni point number 1. Mwili wako una mind yenyewe. Mind yako na mind yenyewe, nafsi yana mind yenyewe, kwa lugha nyepesi. Yani mwili wako wanyama huu, ili uwe na nguvu, uhusike katika jamii inayokuzunguka kila leo, ujifunze kumwachia pia huo mwili muda wa kujiwajibikia
Wenyewe.
Yeah. Hakuna kinachomwangusha mtu kama ile hali ya kuwa overly possessed na hali ya mwili. Mwili huu ni wa mauti, unajiregulate kwa kadiri tunavyokuwa. Mwili huu wenyewe unajiwajibikia kwa kadri. Hakuna mtu anayeingiza kuku, unakula kuku alafu unahakikisha wewe haugeuki kuku. You see that? Unakula kuku, unajizuia nisije nikawa kuku.
Unajizuia usigeuke kuku.
Unakula kuku, mwili wenyewe una convert. Kwa sababu mwili huu ni kiwanda kikuu. Mwili huu ni wa maajabu. Mwili wenyewe una uwezo wa kutibu magonjwa mengi mno. Na mtu yeyote ambaye anajua, unajua kwa mfano tunaposema masuala ya pathology, tuna pathogens nyingi zinazosafiri kwenye mwili. Mwili wenyewe unasoma data in real time. Tunapoleta microscope, tunataka tuelewe what's going on kwa akili yetu ndogo, lakini kwa akili ya mwili anasoma microbes zote, kwa sababu kama anaweza kasoma DNA kutoka kwa miaka na vizazi vingi, mwili anaweza kasoma details zote zilizopo kwenye mwili wako, mwili anasoma. Sasa tujifunze, ndugu mtazamaji, umwachie mwili pia muda wa kujiwajibikia. Hospitali ilitengenezwa kama last resort. Sijakwambia usiende hospitali, lakini usizoee mwili wako ukisikia tu kama vile unaharisha leo na kwenda hospitali.
Hapo hapo.
Mwili wako unatoa uchafu, subiri kuharisha kukizidi ndio tafute msaada. Umeanza kukohoa leo, unataka kutafuta msaada, subiri kikohozi kikizidi. Wakati wowote hali ya mwili, mwili unaweza ukasababisha unatapika ili isafishe system yenyewe. Macho yako yanaweza katoa machozi ili yajisafishe yenyewe. Pua zako zinaweza katoa kamasi, sio mafua, manake una pandemic hii. Inabidi ujue mwili wangu unaweza ukajibu vipi hata matatizo tulio nao mengi. Ndugu zangu, one day dunia hii na miili ya watu, system zao zitazoea pandemic hii. Kwa sababu bado miili inasoma, haijaelewa kilichotokea. Kisa wanadamu tulikurupuka kwa kasi kutafuta suluhu badala ya kuacha mwili wenyewe wapambane, identify what's going on. Ndugu, najua madaktari tuko wengi hapa, lakini tukumbuke sayansi ya kimwili ni experiment. Kwa hiyo hata madawa tunaopewa, tunaowapa watu sisi madaktari mahospitali ni experiment bado. Kwa hiyo mwili nao una experience, sio experiment.
Mwili una experience.
Sio experiment wenyewe, sio jaribio. Mwili wako sasali sio jaribio. Mwili wako ni mwili uliokomaa kabisa, unatambua kulingana na data zilizokusanywa na yeye. Kwa hiyo anaweza ka respond kwa mambo yote mapya yanayokuja yanayotaka kumodify, na yeye ana react kujikinga na kujilinda. Ni system ambayo hadi leo hatujasoma vyema, ni siri zake Mwenyezi Mungu, anaujua mwili. Lakini tukumbuke tu, ndugu mtazamaji, sijakwambia uache kwenda hospitali, lakini nenda hospitali ukizidiwa. Lakini ukiwa bado mwili unaonyesha dalili kwamba something is wrong, usikilizie kwanza, kwani mwili wenyewe ndiye daktari nambari 1 kwa mwili. Huo mwili ili uwe na nguvu, ujifunze kuusikilizia, sio kuharakisha maamuzi dhidi yake,
Mwingiliano huo.
mwingiliano. Number 2, hatutakuwa na chapter ndefu. Ujifunze kufanisha mazoezi mwili huu. Zoezi kuu kwa mwili sio kwenda gym. Gym ilitengenezwa haswa kwa watu ambao hawana muda wa kufanya mazoezi wenyewe, wanaokwenda ofisi, wako busy. Tuambizane kweli, kijijini uwezo ukafanikiwa kwa biashara ya gym. Kisa kuna watu wa gymnastic kabisa wenyewe. Gym kuu kwa mwili ni kilimo. I'm going to say that again. Gym kuu kwa mwili huu wa nyama ni kilimo. Sio kilimo ambacho kinakuwa industrialized. Kilimo chenyewe kabisa, kushika jembe. Zoezi kuu kwa mwili ni kulima na kumwagilia. Mwili wa mtu yeyote ambaye ni mkulima alafu anamwagilia mimea, huyo mtu mwili wake uko fit. Mwili huu.
Haiwezekani.
Yes, I'm telling you. Watu wa zamani walituzidi nguvu kwa sababu ndio kazi waliofanya wanafanya sana, ni wakulima. Sisi leo tunakuwa na challenge ya kwenda ofisi. Nenda gym, sijakukataza ili unyooshe viungo, alafu kazi ya gym sana sana inasaidia fikra. You see that? Ili activate mwili. Lakini mwili wenyewe activity yake kabisa inabidi iwe katika uhalisi. Unalima, unamwagilia. Sio unanyanyua chuma. Tuko sambamba?
Hasa.
Yeah. Unalima, unamwagilia. Kwa hiyo nenda gym ndugu mtazamaji, lakini hakikisha pia bustani pale unamwagilia kabustani. Unaweza ukawa na bustani ya maua ama bustani ya mboga. Kama pale nyumbani kwetu kuna bustani ya maua, mama madam anapenda sana maua na mimi napenda maua ya mboga. You see that? Kwa hiyo inabidi kuwa na bustani pia ya maua ya mboga yanayoliwa. Kwa hiyo unamwagilia pale, unalima, yani ni sehemu ya zoezi. Sijakwambia urudi kijijini uende kulima, lakini unaweza ukamwagilia hata bustani pale nyumbani kwako. Kama huna, di volunteer, uende ukamwagilie bustani mwa jirani bila malipo. Mwambie jirani, mimi sina bustani kwangu, nataka nikumwagilie tu. Utaona maajabu yatakayoanza kutokea. Mwili huu unaji-identify vizuri sana na mazao ya ardhi, kwani ndiye ardhi mwenyewe, na unavyoona neurons zina cells zinazofanya kazi kwako, ndivyo hivyo atom zinavyo develop kwenye ardhi. Kwa hiyo mwili anaji-identify wepesi na system ya ardhi ili yeye awe at ease. Are we together on that? So basically, ndugu mtazamaji, labda brother Sasari utakuwa na swali hata kamoja. Tungesema ukiwa huna mwili haupo tena katika jumuiya ya wanadamu. Lakini unaweza ukaendelea kuwepo katika jumuiya ya wenye fikra. Ila hapa tunaongelea mwili. Kumbuka tu daima, mwili huu ni mpaka. Kwa kuwa ni mpaka, Ni lango. Ukisema mpaka, kuna uzio, kuna kizuizi pale kinazuia vya ng'ambo huu visivuke huku bila ruhusa. Ruhusa ikipatikana tayari ni lango, na kazi ya lango ni kuingiza na kutoa. Kama lango linaingiza na kutoa, manake ni jengo, ni mjengo tayari. Ndio maana Paulo alienda mbali akasema mwili wenu ni hekalu, ni temple. Mungu anaishi ndani. Kwa hiyo mwili huu kuna vitu unavyoviruhusu kuingia, kuna mambo unayoyazuia, kuna mambo uliyoyatunza ndani. Ni kazi ya mwili still, na utaishi hivyo kimwili. Zamani ilikuwa mtu akitokea Moshi utamjua alivyovaa, akitokea kwa Wapare ama akitokea kwa Wachaga, anavyovaa tu najua huyu wa Kilimanjaro huyu. Tuko sambamba. Mtu akitokea Arusha unaweza ukamjua tu alivyovaa, alivyo tu unaweza ukamuidentify. Mtu akiwa anaongea na lafuzi unajua ametokea Tanga, katokea Zanzibar, huyu ni wa Pwani. Lafuzi tu, kwani unaposikia mambo unaingiza kwenye fikra yako, mwili wako utaadapt na hayo. Kwani lafuzi tulio nayo ni sawa na yale tulioingiza tayari, kwa sababu ukiingiza mambo kupitia miili miwili, mwili wa nyama na fikra, mambo yale yanakaa kwenye dhamiri yako na ndio logic yako uliokaa nao, uliowazoea, una reproduce, unakuwa replica ya hali hiyo. So kifupi, ndugu mtazamaji, mwili wako ni sehemu ya kuingia, sehemu ya kutoka, mpaka. Zingatia hiyo. Ukumbuke kwamba mambo yote unayoyaruhusu kuingia, mambo yote unayoyaruhusu kutoka, mambo unayoyazuia ndiyo yanatengeneza nyanja ya mtiririko ya maisha yako kimapito katika ulimwengu wa mwili. Na ndani mwako unaoyatunza ni yale ambayo umeruhusu kuingia ndani mwako, na una pia uwezo wa kutoa yaliyoingia ndani mwako. Ndio tutaongea kwa kesho, kwa next week. Bwana atujalie. Tumefika mwisho kwa leo. Mwili wako unatambua na una uwezo wa kujikinga na kujitetea. Usikilizie na utasoma maajabu kutoka kwake. Tumefika mwisho kwa leo. Brother Sasali, ndugu mtazamaji, tawapenda daima. Ee Bwana Mungu, bariki Tanzania na uongozi wetu, bariki Clouds Media na uongozi wetu, bariki Chomoza na uongozi wetu. Mungu akubariki ndugu mtazamaji na wakwako wote. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you.
Nimeanza kuona tuna ugumu wa kujua mwili wa nyama, tumekimbilia kwenye kujua mwili wa fikra. Tunadhani tatizo letu sisi ni la fikra, kumbe kwa maelezo haya nimekuja kugundua tatizo letu sisi ni la mwili wa nyama, kwa sababu hatufahamu sana habari za mwili fresh. Kwa tunadhani kwa tafasiri ndogo tuliokuwa nayo ni kwamba hili limesababishwa na kutokufikiri kwetu au kutokuwa na fikra sahihi. Tunadhani tukiwapeleka watoto shule, tukiwapeleka watoto tukiwapa taarifa, watakuwa na mafanikio. Tunawaandalia masemina, tunaandalia makongamano, mbinu unampa mtu mpaka mkopo kwa Mungu kwenye umaskini, ndio kwanza azidi kuwa maskini, kwa sababu communication ya fikra ina interact mwili. Mwisho wa siku tunajikuta tuko pale pale, tuko vile vile. Wakati daktari anasema hapa swala la therapy ya mwili na udongo, nikawa nawaza ambavyo namna gani mtu ukifa kwa haraka sana unageuka kwa udongo, kwa sababu it's the origin, na namna gani unapata refresh ukitembea bila viatu na ukakaa on the floor. Tunajisikia so refresh tukienda beach tukalala, kwa sababu nature zimekutana. Wiki ijayo nitamsihi sana dokta, tusiende kwanza mbali sana. Hapa kwenye mwili nadhani bado kuna mambo ambayo tunadhani, amesema hii miili ina science, hii ina science yenyewe. Nataka tukae hapo tujue Mwili una respond. Tumewahi kuona sema mwili unahitaji msaada wetu. Ukigusa moto mwili wenyewe unatoa. Ukikuta kitu ambacho sicho cha mwili kinatoa. Kama ni kidonda kinapona, kwa sababu haitakiwi kuwepo pale. Mwili unafanya pasipo jitihada zetu. Pengine hatuufahamu miili yetu inavyopaswa, ndio maana huwa tunaiharakisha. Tukae wiki ijayo, kabla tujaendelea kidogo tu, how do we communicate? Yaani mwili unaweza kucommunicate vipi ili mind iweze kutafasiri kwamba hapo niache, nipe muda, usiniharakishe. Twende tupate break kidogo, tukirudi wiki ijayo tutaendelea tena. Dokta leo kiukweli kabisa amenifikirisha mno na pia amenivuruga. Tukutane wiki ijayo.